Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watch the video. After watching the video, tafadhali like the video, share the video, subscribe the channel. God bless you. Sikiza check hapo na kuwekea, msikize taratibu.
Kama ilivyopokewa katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, asema Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ausani khalilin bi thalathatin la ad'uhunna hatta amut, alinihusia rafiki yangu wa karibu, mpenzi wangu, amkusudia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alinihusia mambo matatu nisiache kuyafanya mpaka kufa kwangu. Mmoja katika haya mambo matatu akataja wa salatu dhuha, kuswali swala ya dhuha. Je, ndugu Muislamu, Ramadhani kuswali salatu dhuha? Ikiwa ulikuwa waswali, basi endelea kuhifadhi swala hizi katika Ramadhani hii, na ikiwa ulikuwa huswali, basi anza kuswali na ubakie kuhifadhi swala hii mpaka kufa kwako, kama alivyohusiwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Waweza kuswali raka mbili asubuhi baada ya jua kuchomoka na kabla haijafika wakati wa dhuhuri. Baina wakati hizi mbili, swala ya dhuha raka mbili ukiswali kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi ujue ya kwamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, ungepata fursa kukutana na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hivi leo, ungemuuliza nini? Masahaba ridwanullahi alaihim walipokuwa wakikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimuuliza ni mambo gani ambao watakana wayafanye ili waingie peponi. Fursa hii mimi na wewe hatujapata, lakini aliipata fursa hii Abu Hurairah radhiyallahu anhu, akasema alinihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Hakuna mtu ataingia janna kwa amali yake. Usione swala zetu na sadaka zetu inatufanya kwamba tunastahiki kuingia janna. Tunatafuta rahma ya Mwenyezi Mungu katika haya, na mahali rahma ya Mwenyezi Mungu itakapopata hujui. Qalu wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia saum na sadaka na jihad uliyofanya huwezi kuingia janna kwa amal. Asema wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmati, illa Allah nifinike kwa rahma zake. Ila Allah tufinike kwa rahma zake. Tumeswali, tumefunga, yote haya tunatafuta rahma ya Mwenyezi Mungu. Qala illa an yataghammadani Allahu birahmati, illa Allah anifinike kwa rahma zake. Na hii rahma ya Mwenyezi Mungu Allah humpatia anayetaka, yudkhilu man yashau fi rahmati. Na rahma hii itafute katika Ramadhani hii, na ukiwa ni mkweli, wallahi, ikiwa ni mkweli Ramadhani hii watafuta rahma ya Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa. Muombe Allah, sema ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith irhamni birahmatika ya arhamar rahimin. Itafuta rahma ya Mwenyezi Mungu, na mahali ya kwanza kutafuta ni kuwa na huruma na waja wa Mwenyezi Mungu. Yeyote ambaye anayetafuta rahma ya Mwenyezi Mungu aanze kuwa na huruma na viumbe wa Mwenyezi Mungu. That is the starting point.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, jazakallah kheri kwa kuwatch video na kwa kusikiliza. Kitu muhimu, tafadhali na kuomba share and like and subscribe channel kwa Sheikh Omosh TV.